Ndugu mpenzi mtazamaji, tunafurahi sana tena kukualika katika robo hii ya tatu ya mwaka 2023 katika kuendelea na kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia ambao unaongozwa na mwongozo au kitabu cha mwongozo ambacho ni kipya kabisa katika robo hii ya tatu ambayo inaanzia Julai, Agosti na Septemba. Na kitabu chetu hiki, yani lesoni, kina kichwa kinachoitwa Waefeso na imeandikwa na mtunzi anayeitwa John K. McVay. John K. McVay, mwandishi ambaye ni mahiri kabisa, na hakika na kushauri hakikisha unapata lesoni yako ili tuende kwa pamoja kabisa sambamba tukichunguza ukweli huu wa Biblia. Na ndugu mpenzi mtazamaji, kichwa chetu cha kwanza kabisa katika somo la utangulizi kinasema Paulo na Waefeso. Paulo na Waefeso ni somo la kwanza kabisa, na tunamshukuru Mungu kwani ametubariki na kutuwezesha kufika katika robo hii, na ninaamini tutajifunza vizuri mpaka tunapofika katika mwisho wa robo hii. Na tunapoanza, hebu tupate ombi. Bwana David, karibu.
Tunakushukuru Baba yetu mwema kwa nafasi ya pekee uliotupatia katika wasau kuweza kujifunza mafundisho yanayotoka katika Biblia ambayo ni yanatoka kwako, lakini kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapoenda kuanza na kujifunza Yesu, tunaomba uwe pamoja nasi. Tufundishe sawasawa na mapenzi yako, tubadilishwe kwa masomo haya na hatimaye tukaurithi uzima wa milele ujapo mara ya pili. Tunaomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Ndugu mpenzi mtazamaji, leo tena upo nami Baraka Tossy, lakini pia nikiwa na Bwana David Mungara, lakini pia na Pastor Mr.
Pascal Daudi.
Pasco, napenda kumuita Pastor hivyo ni jambo jema zaidi.
Amina.
Lakini fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Waefeso 1 fungu la 9 na la 10, nalo limeandikwa: akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo. Kama nilivyokuambia ni kutoka katika Waefeso 1 fungu la 9 na la 10. Na ndugu mpenzi mtazamaji, katika maisha ya mwanadamu, mtu anapokuwa akiandika kitu huwa anakuwa na dhima au na jambo maalum ambalo ameamua kuliandikia. Tukirudi hapo awali, tunaletwa katika kisa ambacho kinamsimulia rais wa Marekani ambaye alikuwa akiitwa Abraham Lincoln katika mwaka 1863. Ni baada ya vita kubwa ambayo ilitokea kati ya Wamarekani wenyewe kwa wenyewe waliopigana na kusababisha vifo vya maskari au wanajeshi takribani 7,000. Na katika hotuba yake ya kuhitimisha au baada ya hivi vita, alisema kwamba ana imani yake kwamba vita vya wenyewe kwa wenyewe vilikuwa mtihani wa mwisho kuona ikiwa taifa lililoanzishwa kwa nguvu kabisa mnamo mwaka 1776 lingestahimili au lingeangamia kutoka duniani. Na tunaona kabisa lilistahimili. Maandishi hayo ambayo aliandika katika hotuba yake yalikuwa ni jambo mahususi katika kuwasihi watu wa Marekani kwamba wanatakiwa kudumisha amani. Vivyo hivyo tunamuona Paulo. Paulo anaandika waraka wake mrefu kwa ajili ya hawa Waefeso. Na Waefeso, labda ningependa kukupatia utambulisho kidogo wa eneo la Efeso. Efeso haikukuwa kama ka kijiji kadogo au kasehemu kadogo au kamji ka ajabu ajabu. Ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umeendelea sana hasa katika kipindi kile. Na kwa kipindi kile tunaweza tukasema ulikuwa ni mji mkubwa. Inawezekana kama Tanzania tungesema kama miji mikubwa ikiwemo Dar es Salaam, Mwanza na kadhalika. Hivyo Efeso kwa kipindi kile ilionekana kama ni mji ambao ulikuwa ni mkubwa. Lakini si hivyo tu, Efeso ilikuwa ni mji ulioendelea na hivyo kuendelea katika dini na katika vitu tofauti tofauti. Na katika dini ambayo ilikuwa imeendelea sana katika eneo lile ulikuwa ni imani katika miungu. Na walikuwa wakiamini katika miungu mbalimbali, lakini mungu mmoja ambao alikuwa ni maarufu sana alikuwa ni mungu jike ambaye alikuwa anaitwa Artemi.
Huyu Artemi alikuwa akitengenezwa sanamu yake na kuwekwa katika nyumba mbalimbali za hawa watu wa Efeso. Hivyo tunamuona Paulo anaingia katika kufanya injili kwa Waefeso, anakutana na imani kama hizi, anakutana na imani, kulikuwa na imani pia za kishirikina na vitu vingi vingi. Hivyo ni changamoto nyingi alizokutana nazo, lakini anawiwa kuandika barua yake. Na leo tutaangalia japo tu kwa utangulizi, lakini mpaka mwisho wa lesoni yetu tutakuwa tumejifunza kinaganaga juu ya namna ambavyo Paulo alikuwa akiinjilisha katika jiji la Efeso au kwa Efeso. Na tunapoanza kutakuwa na mada mbalimbali ikiwemo Paulo mwinjilisti huko Efeso, lakini mada nyingine inasema ghasia katika uwanja wa michezo, lakini pia mada nyingine inasema kusikia waraka kwa Waefeso, na mada nyingine tutaangalia Waefeso katika wakati wake, na hatimaye tutaangalia Waefeso waraka uliojaa Kristo. Haleluya. Natamani tuanze na Paulo mwinjilisti huko Efeso. Bwana David Mungara, karibu.
Naam. Nashukuru kwa nafasi. Paulo akiwa ni mwinjilisti huko Efeso aliyetumwa na Mungu tangu awali alipoitwa siku ile akiwa anaelekea Dameski, na sasa yupo Efeso. Katika kitabu cha Matendo 18 fungu la 18 kuelekea 21 utamwona Paulo pale akiwa anafika Efeso, na safari hii hakai au asubiri Efeso, bali anakuwa kama anapita tu na kwenda sehemu nyingine. Lakini anapokuwa akipita anakuta watu wa taifa au watu wa eneo hili la Efeso wakiwa na mambo yao, na miongoni mwao ikiwa ni ibada kwa mungu Artemi, mungu wa kike, mungu mlinzi aliyekuwa akiitwa pia Diana kwa lugha ya Kirumi au kwa Warumi. Paulo alipofika alishangaa kukuta watu hao wanachanganya majina ya Paulo na Yesu Kristo, na walipokuwa wakichanganya haya majina, basi Paulo anapofika ndipo jina la Bwana linatukuzwa katika Efeso. Na ninachofurahi ni kwamba jina la Bwana Yesu Kristo linapotajwa pale Efeso, wale waliokuwa wakiabudu miungu na waliokuwa wakifanya mitambiko, nitumie lugha hiyo, au kufanya mambo ya kichawi na uganga, kwa lugha nyingine wapiga pepo au wapunga pepo. Wakati fulani walikuwa wakitoa pepo kwa kutumia nguvu za giza, wakati fulani walikuwa wakitoa pepo kwa kuchanganya haya majina, sasa Paulo na Yesu Kristo. Na walikuwa pia na vitabu vyao walivyokuwa wanavitumia kwa ajili ya shughuli hizo. Na Paulo anapofika na jina la Bwana linapotajwa, jambo la pekee ni kwamba hao watu wanageuza mioyo yao moja kwa moja na kuelekea kwa Kristo Yesu. Hilo ndio jambo la pekee ambalo ninaliona kwa watu wa Efeso. Na sio hilo tu, wanachoma na vitabu vyao, tena wanachoma kwa hiari yao kabisa, wala hawakulazimishwa.
Vitabu vya gharama.
Vitabu vya gharama hawakulazimishwa na mtu yoyote. Inasemekana na inaonekana kwamba vitabu hivi na mishahara waliokuwa wanaipata kwa kazi ile ilikuwa ni minono mno, ni sawasawa na milioni 4 kwa hivi leo. Ni pesa nyingi, na lakini watu wanaamua kuacha hivi vyote na kumwelekea Kristo Yesu, wanamfuata Kristo Yesu. Kwa hiyo kwa ujio wa kwanza wa Paulo, Efeso inapinduliwa kichwa chini miguu juu, na Yesu anatukuzwa.
Amen. Paulo mwinjilisti huko Efeso. Ni tamu sana tunapojifunza juu ya neno la Mungu, tunapojifunza juu ya namna Mungu anavyofanya kazi. Ghasia katika uwanja wa michezo. Bwana Pasco, karibu.
Naam, nashukuru Bwana Tossy. Twende moja kwa moja kwenye mada nyingine, ghasia katika uwanja wa michezo. Anapozungumzia ghasia katika uwanja wa michezo, ina maana kwa nyingine ni fujo katika uwanja wa nini?
Wa michezo.
Katika uwanja wa michezo. Na nafurahi kwa sababu safari za Paulo katika mji wa Efeso zilikuwa ni nyingi kidogo. Katika lesoni anaelezea kwamba alikwenda Efeso kwa mara tatu, kwa awamu tatu. Mara ya kwanza alienda katika mwaka wa 52 BK, lakini akaja akaenda tena katika mwaka wa 53 akakaa miaka mitatu na nusu, ambapo akaondoka katika mwaka wa 56. Lakini pia alikuja tena akarudi katika safari ya tatu ambayo ilikuwa ni mwaka wa 57. Kwa nini Paulo anatengeneza safari nyingi kwenda katika mji wa Efeso? Efeso ni neno la Kiyunani au la Kigiriki ambao maana yake ni hitajika. Kwa hiyo tunaona kumbe ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa ikihitajika sana, kwa sababu hata Kristo alihitaji asimike nini? Kanisa lake katika eneo lile. Na ndipo ambapo mahali kanisa ambalo lilienea kwa haraka zaidi, na ndio maana hata kwenye kitabu cha Ufunuo inaelezea nini? Kanisa la Efeso, kanisa la kwanza. Lakini kwa nini Efeso ilikuwa ikihitajika? Efeso ilikuwa ni mji ambao ulikuwa katikati ya mapanda ya njia, ambapo watu wengi walikuwa wakienda katika mahali pale. Na kwa nini walikuwa wakienda katika mahali pale? Kulikuwa kuna bandari. Na tunafahamu kwamba maeneo mengi ambayo yanakuwa na bandari, ni mfano sasa hivi eneo kama Dubai.
Kuna watu ambao wanatoka sehemu mbalimbali kwa sababu ya nini? Ya bandari. Kwa hiyo ile bandari
Dubai inawezekana ni mbali tu, tuseme Dar es Salaam.
Dar es Salaam pale kuna mchanganyiko wa watu wengi na ndio mji ambao unaongoza kwa kuwa na watu wengi. Kwa sababu gani? Ya bandari. Kwa hiyo Efeso ilikuwa ni sehemu ambapo watu wengi walikuwa kutoka katika mataifa mbalimbali wakija wapi? Pale Efeso. Lakini kwa nini sasa kunakuwa na ghasia katika uwanja wa michezo? Kulikuwa na sherehe ambazo zilikuwa zikifanyika kila mwaka ambazo zilikuwa zinafanyika kati ya Wayunani na Warumi. Zile sherehe ilikuwa ni kuhusu mbio, walikuwa wakifanya katika viwanja maalum wakikimbia, na zilikuwa lengo lake ni kumtukuza Mungu Artemi ambao ndio mwanzo umemtaja. Kwa hiyo zile sherehe zilikuwa zikifanyika, mshindi mwishoni alikuwa anapewa taji ya majani. Sasa katika ile michezo ndipo watu walikuwa wakitoka katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu wanakuja kushuhudia ile michezo iliyokuwa ikifanyika katika mahali pale. Lakini Paulo anapotembelea mahali pale anakuta kuna injili nyingine iliyokuwa ikiendelea pale, injili ya uchumi ambayo inazungumziwa, aliyekuwa kiongozi alikuwa akiitwa nani? Demetrio. Demetrio alikuwa ni mfua fedha ambaye alikuwa akitengeneza vimungu Artemi kwa kutumia nini? Fedha. Sasa Paulo alipoleta injili nyingine ambayo ni ya kumhubiri Yesu Kristo kama kiini cha nini? Mafundisho yake, aliona kana kwamba ile kazi yake ingefanyeje? Ingeliharibika. Na sasa kwa sababu alikuwa yeye mwenyewe pia akilinda kazi yake na Paulo akileta injili nyingine, ndipo kukatokea nini? Ghasia kati yao. Na kwa sababu gani alikuwa analeta ghasia? Ilikuwa ni biashara ambayo ilikuwa ikimuingizia hela nyingi sana. Na ndio maana kuna wakati akaanzisha mgomo akamwambia kwamba semeni Artemi ni mkuu, Artemi ni mkuu, Artemi ni mkuu. Kwa sababu gani? Alikuwa akijipatia fedha nyingi sana, kwa sababu watu walikuwa wakitoka mahali mbalimbali wanakuja kumchukua nani? Mungu Artemi, vile vihekalu alivyokuwa vile vihekalu alivyokuwa akivitengeneza kwa fedha, ambapo sehemu nyingine walikuwa wakimwabudu kama Diana.
Ananunua visima sanamu.
Kwa hiyo ile kitendo cha Paulo kumleta sasa nani? Yesu Kristo, kuleta injili ya Yesu Kristo, ikaleta ghasia katika uwanja ule na kukatokea nini? Matengano kati ya watu. Umati mkubwa uko unasema Artemi ni mkuu, wakati wengine walikuwa wanamkubali Yesu Kristo kama Bwana na nani? Na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo hapo ndipo ghasia ikazuka. Ni kwa sababu gani? Kulikuwa na injili mbili zilizokuwa zikiendelea pale, injili ya uchumi na injili ya nani? Ya Yesu Kristo. Lakini hapa tunapata funzo gani? Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiukataa ujumbe wa Yesu Kristo kutokana na kazi ambazo wanazifanya.
Wanazifanya.
Kwa mfano, unaweza kukuta ni mtu wa Mungu kabisa, anasali, ni Mkristo hakika, lakini anafuga nguruwe ndani mwake. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho inaweza kufanya hata iwe ni ngumu kupokea nini? Kupokea injili ya Yesu Kristo, kwa sababu anahofia biashara yake itafanyaje?
Itaharibika.
Itaisha. Kwa hiyo hapa hata ni wito kwetu watu wa Mungu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunakuwa tunavifanya ambavyo ni kinyume na maandiko. Na matokeo yake ndio watapokuja watu wa Mungu kwa ajili ya kufanya uinjilisti, tunakataa kuikubali kweli kwa sababu ya nini? Ya biashara ambayo tunazifanya. Lakini mimi nawapa shauri moja, tukubali kujitwika msalaba wa Yesu Kristo, tuache yote masumbuko tulionayo na kazi ambazo tunazo, tumfuate yeye, kwa sababu yeye ndio kiini cha uzima wetu.
Amen. Amen. Amina. Asante sana Bwana Pasco. Na kumbuka lesoni iliyopita tulikuwa tunaongelea ile kupokea alama ya mnyama kwa mkono.
Na muhuri wa Mungu.
Tukasema kuna wengine wanafanya ili tu anajua kwamba this is wrong, hili ni kosa, lakini anafanya tu ili kulinda tumbo, kulinda nitafanyaje sasa?
Tumbo.
Mungu mwenyewe anajua, watu wanasema hivi. Kusikia waraka kwa Waefeso. Kusikia waraka kwa Waefeso. Hapa tutaangalia namna gani waraka huu wa Paulo yani kuna dokezo gani katika waraka wa Paulo, na Bwana David Mungala atatuongoza. Karibu Bwana David.
Nashukuru tena kwa nafasi nyingine kuzungumzia kusikia waraka kwa Waefeso. Katika utangulizi tumegundua kwamba Paulo ndiye mwandishi wa kitabu cha Waefeso au waraka kwa Waefeso. Lakini anaandika huu waraka sio wakati wa miaka mitatu akiwa Efeso, hapana. Ni wakati baada ya kuwa amekamatwa na sasa yupo gerezani. Na yupo gerezani anakumbuka kuna watu aliwaacha kule Efeso. Na anapokumbuka kuna watu aliwaacha kule Efeso, akaona kuna haja ya kuwafikia. Kwa nini? Kwa sababu huenda katika kipindi hiki wameshakata tamaa na kurudi nyuma na kuiacha imani ambayo walikuwa wamekuwa nayo tangu awali. Hivyo Paulo anaamua kuandika waraka. Ni waraka mrefu ambao tutaenda kuusoma kwa miezi mitatu hii au kwa robo nzima hii. Waraka mrefu sana wa Paulo kwa Waefeso. Anawaandikia Waefeso kuwatia moyo na kuambia kwamba pamoja na kwamba mambo yanaweza yakawa magumu, pamoja na kwamba hali za maisha zitakuwa ngumu, pamoja na kwamba watateswa na Warumi, pamoja na kwamba hali zao za kiroho zitayumba, lakini bado lipo tumaini katika Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Bado kuna namna ya kuokolewa, na ndiyo maana miongoni mwa masomo tutaona tutajifunza Kwamba Yesu alituchagua tangu asili kabla hata ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Na hivyo kama alituchagua tangu asili, basi anajua wapi anahitaji atupeleke, na hivyo tusikate tamaa. Ndilo fundisho kuu ambalo Paulo anawatia moyo watu wa Efeso, wasikate tamaa. Na waraka huu umejengwa katika sehemu kuu 13 ambazo ukisoma lesoni yako msomaji wangu na msikilizaji utaweza kuona zile sehemu ambazo zimechambuliwa. Mwanzo kabisa anafungua na salamu, lakini baadaye anatoa baraka. Unajua huyu mtu wa Mungu alikuwa na namna ya pekee sana ya kuwafikishia ujumbe watu hawa. Anaanza na salamu, anawasalimia vizuri, lakini baadaye anatoa baraka zake, na mwisho pia ninapenda maana anahitimisha na ombi ambalo linaambatanisha nafsi tatu za kiungu. Msikilizaji wangu, pitia lesoni yako, jifunze zaidi, uone namna ambavyo waraka huu umegawanyika, na Bwana atazidi kukubariki mno.
Asante sana Bwana David. Kimsingi katika maisha yetu mara nyingi tunaweza tukaondoka tukaachana na watu, lakini jambo moja ni kwamba tunawasahau kabisa. Tunashindwa hata kukumbuka kwamba wao pia wanahitaji kujuliwa hali hasa kiroho. Unaweza ukakaa sehemu fulani ukaondoka, baada ya kuondoka unawasahau hata hao waliokuwa pamoja nawe. Nikusihi ndugu mpenzi mtazamaji, bado wanahitaji joto lako, bado wanahitaji nguvu yako, wanahitaji huko uliko uwatie moyo.
Amen.
Mtie moyo mwenzako, tusiache kutiana moyo.
Kabisa.
Lakini nilichopenda kwa Paulo katika hali yake ya kukatishwa tamaa, yupo katika gereza, ana huzuni ya, lakini katika hali kama hiyo bado anakumbuka kwamba kuna watu natakiwa niwatie moyo. Ndugu mpenzi mtazamaji, mwombe Mungu akuwezeshe ujifunze kuwatia moyo watu wengine. Kuna nguvu katika kuwaombea wengine, kuna nguvu katika kuwasaidia wengine.
Amen.
Tuangalie katika mada nyingine hapa inayoitwa Waefeso katika wakati wake. Bwana Pasco, Waefeso katika wakati wake. Karibu.
Nashukuru pia kwa nafasi hii nyingine, Waefeso katika wakati wake. Kichwa cha habari kinatusogeza kujua ni Waefeso, yani anaposema kwamba Waefeso katika wakati wake inamaanisha yeye ambaye alifanyeje? Alikiandika kitabu cha Waefeso. Alikuwa katika nyakati gani? Kuna baadhi ya wanazuoni wameinuka wakaibuka wakasema kwamba kitabu cha Waefeso yumkini Paulo alikiandika katika ile miaka mitatu ambayo alikaa wapi? Alikaa Efeso. Sasa hapa ndio alikuwa anajaribu kutupeleka ile tujue kitabu cha Waefeso kiliandika katika nini? Wakati gani? Ndio maana anasema kwamba Waefeso katika wakati wake.
Wakati gani?
Sasa kitabu tu cha Waefeso kinaanza kwanza kwa kujitambulisha nani? Anajitambulisha nani? Mwandishi ambaye nani? Ni Paulo.
Paulo.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba Waefeso yumkini kitabu ambacho hajakiandika nani?
Paulo.
Paulo. Kwa hiyo mwanzo tu anapoanza anaanza kutambulisha kwamba kimetoka kwa nani? Kwa fulani.
Kwa Paulo.
Kwamba anasema kwamba Waefeso 1 mstari wa kwanza ni Paulo, anajiita yeye mwenyewe. Kwa hiyo kitabu hiki kumbe mwandishi ni nani? Ni Paulo.
Paulo.
Lakini bado hatujapata kwamba alikiandika katika wakati gani.
Gani?
Anasema kwamba karibu na katikati ya waraka Paulo anajitambulisha tena kwa jina akijiita mfungwa wake katika Kristo. Utaangalia pia hata katika nyaraka zingine, Warumi, wapi, ni jina hilo Paulo anatumia kufanyaje? Kujitambulisha. Kwa hiyo pia ni uthibitisho mwingine ambao unatuonyesha kwamba kumbe Paulo ndio mwandishi wa kitabu cha nini?
Kujitambulisha.
Cha Waefeso. Lakini pia anasema kwamba inayotambulisha fikra binafsi juu ya kazi yake kama mtume. Hiyo ni Waefeso 3:1 hadi 13. Lakini pia karibu na mwisho wa barua anarejelea tena kifungo chake. Kwa hiyo hapa ndo tunapata kumbe Paulo hii barua ya Waefeso hakuiandika katika ile miaka mitatu aliyokuwa akikaa wapi? Aliyokuwa akikaa Efeso. Aliandika katika mwaka wa 62 alipokuwa amefanyaje?
Amefungwa.
Amefungwa. Aliandika akiwa gerezani. Na nampenda sana Paulo kwa sababu alikuwa akijaribu kuwatia moyo watu waliokuwa nini? Waliokuwa nje. Mfano mzuri mwingine ni kitabu cha Warumi pia Paulo alikiandika akiwa wapi? Akiwa gerezani. Na Paulo anapoandika waraka huu anatamani kuwafikia, lakini sasa kutokana na sababu zingine inakuwa ni ngumu, ndio maana anaamua kuwatumia nini? Waraka.
Barua
Na anawatumia waraka kwa sababu gani? Pengine ili kuidhibitisha nini? Imani yao. Kwa sababu Wakristo wengi kipindi hicho ndipo tunajua kwamba kanisa lilikuwa likianza. Kristo alikufa mwaka wa 31, si ndio? Kwa hiyo utaona hapa ni miaka kama 30 tu toka injili imeanza kuenea.
imepita.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni Wakristo walikuwa katika hali gani. Na ukumbuka walianzia Yerusalemu. Kwa hiyo kuja mpaka Efeso ina maana ilichukua kama muda kidogo. Kwa hiyo tunaona kwamba Wakristo hawakuwa wameimarishwa sana. Na ndio maana Paulo alikuwa akijaribu kuwatumia kila mara nyaraka ili kuwafanyaje? Kuwaimarisha, kwa sababu alikuwa amefungwa kifungoni. Na pengine kupitia hii kufungwa kwake kungewashusha baadhi ya watu nini? Moyo. Na ili sasa kuwapa moyo, ndio maana anawaambia kwamba nimefungwa lakini siko peke yangu. Na nani? Na Yesu Kristo ambaye pia na nyinyi mnamfanyaje?
Naam.
Mnamwamini. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuelekeza watu kwa nani? Kwa Yesu Kristo, kwamba yeye kifungo chake kisiwe sababu ya kuwakatisha nini? Tamaa. Wazidi kusonga wapi?
Mbele. Kwa hapo tunapata kwamba kumbe Waefeso katika wakati wake ni kitabu ambacho alikiandika Paulo mwaka wa 62 na sio katika ile miaka mitatu ambayo alikuwa akikaa katika mji wa Efeso.
Asante sana Bwana Pasco.
Yeah.
Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 3 fungu la 13 tunamuona Paulo ana wasiwasi fulani juu ya matokeo ya kufungwa kwake gerezani kwa waumini wa Efeso.
Yeah.
Lakini kuna maneno hapa anayaandika. Waefeso 3 fungu la 13 anasema, basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu. Mara nyingi tunapokuwa katika kanisa, tunapoona watu fulani wameondoka, watu fulani wameacha, na si katika kanisa tu, tunapokuwa katika kundi lolote la kumtumikia Mungu, mara nyingi watu wanaweza wakaona hili halina maana, wakatuacha. Lakini Paulo anatusihi katika hali kama hiyo tusikate tamaa, tudumu kumtumaini yeye. Hata pasipo huyo mtu mnaweza kwenda mbele, na Mungu atubariki sana tukidumisha kumtumaini yeye, kwani yeye ndiye tu anayestahili kutumainiwa na sio mwanadamu. Ukisoma tena katika Biblia anasema amelaaniwa mtu amtumainie mwanadamu kuliko Mungu. Kwa hiyo tumtumainie Mungu peke yake, hata katika shida, hata katika kuachwa upweke, hata katika familia zetu. Ukiona umeachwa, usikate tamaa, mtumaini Mungu pekee. Waefeso, waraka uliojaa Kristo. Waefeso, waraka uliojaa Kristo. Bwana David.
Naam.
Naam.
Waefeso ni waraka uliojaa Kristo kwa namna ya pekee sana. Akizungumza na Waefeso, Paulo anajaribu kumwonyesha Kristo ambaye yeye aliteswa na hata kufa kwa ajili yetu sote. Na kama aliteswa hata kufa kwa ajili yetu sote, maana yake ni kwamba yeye huyo ambaye alifufuka na hatimaye akaenda mbinguni bado ana nafasi katika maisha yetu, na sio tu kuwa na nafasi katika maisha yetu, ana uwezo tele wa kutosha kutuokoa na kutulinda dhidi ya majaribu yanayotujia. Unajua, karibu zipo nyingi zinazotujia, zingine zinaletwa na ibilisi, zingine zinaletwa na watu, lakini zingine pia zinaweza zikawa ni chanzo chetu sisi wenyewe kuwa tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini pamoja na hayo, bado Kristo anapaswa kuwa kiini cha maisha yetu. Unajua, wakati fulani wanapenda kusema ya kwamba kijana au yeyote aliyopo ndani ya kanisa atakapoanguka na kuiacha njia, ajaribu kufanya kila linalowezekana asilisahau kanisa. Kwa nini?
Amen. Amen.
Asipolisahau kanisa ana uwezo wa kurudi tena. Unaweza ukakumbuka hata mwana mpotevu alipokumbuka nyumbani kuna chakula alirudi, lakini kama angesahau kama nyumbani kuna chakula asingeweza kurudi. Hivyo hata sisi kama tutaanguka au tutatetereka kwa kuiacha imani au kwa kuiacha njia kama wasafiri wa kwenda mbinguni, tukikumbuka ya kwamba Yesu Kristo ndiye kiini chetu, ndiye anayeweza kutuokoa, ni vyepesi kutubu na kuungama na kurudi. Na hivyo sasa Paulo anapowaandikia Waefeso anawatia moyo juu ya uwepo wa Kristo anayeweza kufanya mambo yote kuwa mepesi, lakini pia anawakumbusha jambo moja adhimu, jambo moja ambalo ni muhimu sana, ya kwamba basi na sisi sote tusiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi, na kama ilikuwa desturi basi tudumu katika njia hiyo hiyo, tudumu katika misingi hiyo hiyo, kukutanika katika kanisa. Na ndipo sasa Paulo analeta wazo la kanisa, na kanisa akiwa anazungumzia kama mwili wa Kristo. Maana yake nini? Washiriki waliomo ndani ya kanisa hao wanafanya kila liwezekanalo katika kujenga mwili wa Kristo. Hiyo ni maana moja ya kanisa. Lakini pia maana nyingine ya kanisa inaweza ikawa ni jengo au hekalu, kama ambavyo leo ukiulizwa unaenda wapi siku ya Sabato, unasema naenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Sasa ile kanisani ni miongoni mwa maana ambayo inatumiwa na Paulo kuelekeza katika jengo au hekalu ambalo watu wanakutana na kufanya ibada zao na kufanya maombi na shukrani na mambo yanayofanana na hayo, sifa na utukufu kwa Mungu wa mbinguni. Na hivyo basi Paulo anawaelekeza watu wa pamoja na kwamba wataenda kanisani, lakini bado wasiwatumainie viongozi wa makanisa, wasiwatumainie watu ambao wako kule kanisani, bali wamtumainie Yesu Kristo aliye chimbuko na msingi wa imani yao. Hata sisi leo watu wa Mungu tunaendelea kukumbusha kwamba hata kama utaona kiongozi wa kanisa anafanya mambo yaliyo mema kiasi gani, Huyo hapaswi kuwa nuru yetu.
Amina.
Nuru yetu ni Kristo peke yake.
Amen. Amen.
Na mfano wetu wa kuangalia ni Yesu Kristo, na ndio maana Paulo anawasihi watu wa Efeso ya kwamba mtazameni Kristo, msimtazame Paulo aliyoko gerezani. Pamoja na kwamba yeye amewafundisha na kuelekeza katika kweli yote, lakini bado wa kumtumainia ni Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Paulo hana mbingu ya kuwapeleka. Hata leo mchungaji fulani hana mbingu ya kumpeleka mtu, ila Kristo ndiye ana mbingu, tumtumainie yeye.
Amen. Haleluya.
Amina.
Ndugu mpenzi mtazamaji, labda tunapoelekea mwisho kabisa mwa somo letu hili katika juma hili, ningependa kukuambia kwamba ninapenda kitu fulani katika kanisa letu. Lesoni iliyopita ilikuwa inaelezea masuala ya ufunuo na tumaini katika wakati ujao.
Funuo. Ujumbe wa malaika watatu.
Ilikuwa ikizungumzia ujumbe wa malaika watatu kwa ulimwengu wote.
Ujumbe wa malaika watatu.
Naam, hasa katika kipindi hiki cha hatari. Na tukawa tunaelezwa na tukaambiwa mambo mengi sana ambayo ni ya muhimu kwa ajili ya maisha yetu. Lakini lesoni hii yetu ya Waefeso inakuja tena kutusisitiza katika hilo. Labda ningekwambia kitu kimoja. Huu waraka wa Waefeso uliandikwa kwa ajili ya waumini waliohitaji maelekezo kuhusu jinsi ya kukabiliana na wakati wao katika mamlaka ovu sana ya kipindi kile. Tunaona mamlaka zilikuwa ni za kiovu, zinaheshimisha ushirikina, zinaheshimisha sanamu, zinaheshimisha maovu mengi mengi ambayo yalikuwepo katika kipindi kile. Na hawa watu ambao walikuwa ni waumini walihitaji kutiwa moyo na kupewa maelekezo ni namna gani wangeweza kukabiliana katika nyakati zile. Vivyo hivyo katika kipindi hiki, kipindi ambacho tunaona kuna hali ya hatari sana, ushoga, sijui habari gani mbali mbali ambazo zinasikitisha katika kipindi hiki, vita kila mahali, hakuna amani. Watu wanadhani kuna amani, lakini ndipo uharibifu unapozidi kusogea. Vijana wamepoteza maadili, hakuna amani kabisa. Kipindi kama hiki tunahitaji kupata maelekezo ambayo yatatutia nguvu na kutufanya tukabiliane na wakati huu wa kutisha. Hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, naamini kabisa robo hii tunayoianza itakuwa na mbaraka mkubwa sana kwako, na hakika itakubadilisha, nasi pia hapa itatubadilisha.
Amen.
Amen.
Tunaomba Mungu akusaidie na akutie nguvu, ujitahidi kuhakikisha kwamba unaungana pamoja nasi kila wiki kutoka hapa Tossy Media, tukichunguza na kuangalia nini ambacho Mungu anahitaji tujifunze kila siku, kila wiki. Ningetamani kujua ni nini ambacho unatamani umwambie ndugu mpenzi mtazamaji anayetuangalia sasa.
Jambo moja ni wakumbushe, maana sio kwamba ni jipya sana.
Naam.
Yupo Kristo juu mbinguni ambaye amehubiriwa kwa Waefeso, na leo ujumbe wake unatufikia sisi kama Waefeso wa siku ya leo, ambao tumekumbwa na wimbi kubwa la taabu, changamoto za dunia hii, uchumi umekuwa mgumu, hali ya maisha imekuwa ni ya kutisha, lakini kwa sababu tunaye Yesu Kristo, tumaini letu la pekee, tumtazame yeye ambaye anaweza akafanya mambo yakawa mepesi na imani zetu zisitindike.
Ndiyo. Amen. Amen. Barikiwa Mr. David. Karibu Bwana Pasco.
Nashukuru. Mimi labda ambacho ningependa kuzungumza ni kwamba kuna kisa ambacho tumejifunza kwenye somo la Jumapili cha wapunga pepo ambao wao walikubali kuipokea imani nusu, kwa sababu kuna wakati walijaribu kutumia jina la Yesu kuondoa nini? Kuwatibu watu. Lakini kuonekana kwamba inashindikana. Kwa nini kwa inashindikana? Ni kwa sababu waliongoka nusu. Yaani walikubali ile jina la Yesu kwa midomo, lakini moyoni mwao ilikuwa nini? Ni bure.
Hamna kitu.
Lakini kwa nini walikuja wakaipokea imani kwa ukamilifu pale walipokubali kuchoma nini? Vitabu vyao.
Vitabu.
Vilikuwa ni vya gharama sana. Na ndivyo leo kuna baadhi ya Wakristo wengi tunapokea imani nusu nusu. Na wapunga pepo tunao hata katika dini. Na ndio maana leo utakuta achia watu wanafanyaje? Wanaanguka.
Wanaanguka.
Na wanatumia jina la nani? Jina la Yesu. Kwa nini? Hawajaongoka na hawajamkubali Yesu Kristo kuwa nini? Bwana Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo ambacho ningependa tu ni mwase mtazamaji kwamba unapokubali jina la Yesu Kristo, likubali kwa moyo wako wote. Sio ile kuitamka tu mdomoni kwamba jina la Yesu, jina la Yesu unaondoa nini?
Amen.
Hapana, unatakiwa uikubali imani ingie ndani ya moyo wako. Na ukikubali utakubali kuacha vyote ulivyo navyo ambavyo havimpendezi Mungu, hata kama ni kwa gharama gani, ili umfuate yeye.
Amen.
Amen.
Asante sana Bwana Pasco na Bwana David, Mungu awabariki sana.
Amina.
Amen.
Naamini Amen, amen.
Barikiwa pia.
Naamini Mungu atatuongoza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa lesoni yetu hii. Na tunapofunga, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa umetuonyesha siri nzito ambazo zilikuwepo katika kipindi kile cha zamani, lakini zipo hata katika kipindi chetu. Tufanye tukupokee wewe moja kwa moja kwa uhakika, uingie kamili mioyo yetu, tusikupokee nusu nusu tukawa kama wale wapunga upepo. Tunahitaji utuongoze, utubariki. Mbariki ndugu mpenzi mtazamaji, kama ana ugonjwa mponye, mtie nguvu mpaka wakati mwingine, katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Amen.
Basi ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi, hakikisha una like, una share, una comment na una subscribe kuhakikisha kwamba unaendelea kupokea jumbe mbalimbali kutoka katika channel yetu pindi tunapoweka video yoyote katika channel yetu. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, nikusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.